Moja kati ya kukufuata mimi hapa, najua wewe ni moja kati ya watu ambao unaojua mziki vizuri.
Yeah.
Na kuna watu walikuwa wananiuliza sana hicho kitu, nikasema ngoja nimtafute brother AT. Hiki kitu atatuweka vizuri kabisa, atauelezea mziki wetu wa Tanzania mwanzo mwisho. Si tunataka tuanze hasa chimbuko la mziki wa Tanzania mpaka tukaita Bongo Flava. Kuna miziki mingi sana hapa.
Eh.
Yeah.
Unajua muziki Afrika Mashariki sehemu ya kwanza ulianza kuingia Zanzibar.
Ndio.
Toka kipindi cha Said Barghash, kwa sababu yule mtawala wa Zanzibar Said Barghash, mtoto Said bin Said, ndio alikuwa anapenda sana muziki.
Ndio.
Ndio akamtuma bwana mmoja anaitwa Ibrahim Mohamed kwenda kujifunza kupiga ala kwa ajili ya kupiga orchestra ili aweze kupata burudani.
Ndio.
Na ndio likapatikana ile jina la kuzaliwa taarab. Taarab maana yake ni burudani.
Ndio.
Umeona, ni neno la Kiarabu ni burudani, kuburudika, ndio maana taarab. Kwa hiyo hapo ilianza, lakini pia mwaka 1921 ndipo pia kulikuwa kuna msanii anaitwa Siti binti Saadi kabla Nyerere kuzaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo mziki tayari ulikuwa ushaanza, ukawa unafanywa hii taarabu na Siti binti Saadi wakishirikiana kina Ummul Kulthum wa Egypti, umeona na wengine kutoka India. Kwa hiyo hapo ndipo mziki ukaanza tena kuendelea kukua, ingawa kulikuwa kuna zile ngoma za kiutamaduni.
Ndio.
Kuna ngoma zile za kitamaduni ambazo hazikuwa rasmi kama ni mziki rasmi, lakini ulikuwa unatumika tu kwa ngoma za kitamaduni kama zikitokezea harusi, umeona, sherehe tu za kawaida. Kwa hiyo watu walikuwa wakitumia, lakini official mziki hapo ndipo ulipokuja.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wa kuja huu Bongo Flava ilikuja miaka tena hii tayari tena dunia ishaanza kupambazuka.
Ndio.
Umeona? Ehe, ingawa nyuma kulikuwa kuna wasanii ambao wakubwa. Msanii ambaye hajai kutokea Afrika mpaka leo ni msanii ambaye anatoka Tanzania. Umeelewa? Wa Nigeria wanao msanii wao anaitwa Asa, lakini sisi tuna msanii wetu anaitwa Freddie Mercury. Kwa hiyo huyu ndio rekodi yake bado ni kubwa.
Ndio.
Na amezaliwa Stone Town pale Zanzibar. Sawa? Na huyu ana jina kubwa, alikuwa na group moja inaitwa Queens. Kwa hiyo hata kina Michael Jackson alikuwa anatamani angalau kumuona. Unajua mtu kama Michael akitamani kukuona maana yake umefanya kitu kikubwa sana.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo pamoja na yote lakini hatujajivunia. Yaani kama Watanzania hatujai kujivunia kuhusiana na huyo mtu.
Ndio.
Lakini ana rekodi kubwa sana. Kwa hiyo baada ya hapo ndo ikaja muziki ya Bongo Flava. Imekuja muziki mingi sana. Kwa sababu hata Bongo Flava ni muziki ambao umekuta muziki wa chakacha ambao mduara.
Mduara.
Bongo Flava umekuta mduara chakacha.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo baadaye ndio ikaja Bongo Flava kuzaliwa kama muziki wa kisasa kwenye mtindo, lakini Bongo Flava neno lake halikuja kwa muziki wa kuimba, lilikuja kwa muziki wa kurap.
Rap. Okay.
Zamani watu wengi walikuwa wakirap, kuimba ni wachache sana.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwepo wao kina Saleh Jabir, kina Wa Kwanza Unit na wengine wengine wengi. Hao sasa ndio malejendari katika huu muziki huu wa namna ya kufoka foka.
Ndio.
Nafikiri wengine bado wapo hai, wanaweza wakapatikana wakafanywa interview wakaulizwa walipitia mangapi, imekuwa kuwaje mpaka fika huko. Umeelewa? Ukiona msanii alianza kurekodi studio tu, huyo sio legendary. Malejendari wenyewe walikuwa wameanza kurekodi kuchukua biti za watu, biti za kina Shabba Ranks ndio walikuwa wanafanya vitu katika hizo biti.
Ndio.
Kwa hiyo of course kuna moment nyingi za katika muziki, lakini kiukubwa kwamba Tanzania katika Afrika ndio nchi ya pili kuwa inatumia ala nyingi ikiwa inachuana na Nigeria.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Watanzania wana nafasi kubwa sana katika music industry, lakini bado katika music industry, katika biashara Watanzania bado hawapo kama vile sifa yao ilivyo. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto ambazo tuko nazo hapa na pale. Nikasema kwamba inawezekana tukazungumza vitu na basi vikachukuliwa vikafanywa kazi. Yeah.
Mziki kuna ulazima wa kusomea?
Kusomea muziki ni jambo la lazima. Kwa sababu kama mapishi ukiweka wali unaiva, kwa nini watu waende wakasome? Si maana yake lazima ujifunze na vitu vingine.
Ndio.
Muziki sio kwamba sisi ndo tulianzisha. Kuna watu walianzisha sanaa akina Akhenaton. Sawa? Kwa hiyo muziki yenyewe ulikuwepo kabla mpira wa miguu. Sasa mpira wa miguu na academy muziki, kwa nini usiwe na vyuo kwenda kusoma?
Ndio.
Kwa hiyo lazima kipaji kinahitaji elimu, lazima uende ukapate elimu kwa ajili pale ambapo hupajui ndipo upajue. Sijui unaelewa. Kwa hiyo talent peke yake bila elimu haiwezi kufanya kazi inavyotakiwa. Talent ni kama mti na elimu kama mbolea, inahitaji kuwekewa mbolea ili iweze kumea vizuri.
Najua Bwana AT upo muda mrefu sana kwenye game la muziki. Unavyoona mwenendo wa wasanii wetu wa Bongo Flava hapa Tanzania. Unaona wanakidhi vigezo, maana yake kwamba wamesomea hizo music.
Wachache wamesomea, lakini wengine walibaki wanafanya kwa sababu ya talent tu. Umeelewa? Na ndio maana pia huwezi uka yani tuseme tu kama tupo kama AI.
Ndio.
Yani tunafanya kitu lakini hakina uhalisia. Na ni na sisi pia vile vile tunafanya kama intelligent tu, artificial intelligent.
Ndio.
Sio watu wale organic katika masuala ya music. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wasanii wengi wanafanya vizuri lakini kwa sababu ya talent, sio kwa sababu ya elimu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kusomea ni jambo muhimu, lakini wengi hapa tunafanya kwa sababu tu siku ziende, tupate hela, tuwe maarufu. Umeona, tunaweza tukawakilisha nchi zetu vizuri, lakini kwa jambo la talent, sio kwa jambo ambalo ndani yake pia lina elimu.
Ndio.
Ndio maana unaweza ukapata collab kwenda mahali au ukapata kitu kwenda mahali, ukapata makaratasi ukahuelewi noti ni kitu gani, yani huelewi, unaulizwa unaimba kigani, unabaki kutoa macho, unasema yoyote. Sasa ukipigwa A na wewe ushazoea kuimba C, unafanyaje?
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo inahitaji kujua kwamba bana mimi naimba C major au naimba C minor. Umeelewa? Kwa hiyo kunaimba D major au minor. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kujua.
Vya kujua.
Ndio maana unakuta mtu mwingine anakuambia msanii fulani bana katoa ngoma yake lakini kaimba flat. Kuimba flat sio shida. Kwa sababu flat nayo ni sehemu ya muziki. Kuna sharp na flat. Umeelewa? Na kuimba, tatizo ni kuimba monotoni, toni moja. Hiyo sasa nayo ni issue, inatakiwa lazima kuwe kuna vitu vingi ambavyo utengeneze maskeli.
Kuna wengine wanakuambia kwamba muziki ni talent. Vipi talent na kusomea au kipawa umepewa Mwenyezi Mungu? Wengine wanakuambia lazima usomee muziki. Vipi hapo? Pako vipi hapo? Pana relate vipi?
Unajua kuna utetezi, kila mtu huwa na tabia kujitetea. Hata waliogundua ndege wanasema salama zaidi kuliko boti. Na wenye boti wanasema hapana, boti ni salama zaidi kuliko ndege. Kila mmoja anajivutia upande wake, lakini kiuhalisia elimu ni elimu tu. Whatever atakavyokuwa vile, lakini elimu ni elimu. Sijui umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mtu kusema kwamba ni bora talent haina haja ya elimu. Hapana, kwa sababu ingekuwa ni bora talent kwenu watu wanaonekana kabisa huyu dogo kama atapata elimu anaweza kaa kiongozi. Kwa nini wasikuache tu kaa kiongozi moja kwa moja? Kwa nini wakupeleka shule? Si uende ukatanua ubongo zaidi ili uweze kujua kwamba una direction yako ni ipi. Sijui umeelewa? Na sisi wa Afrika ndio huwa wengine, au tuseme wa Tanzania, maana nikisema wa Afrika nitakuwa nasemea watu pengine hawako kwenye hiyo njia ambayo sisi tuko nayo.
Ndio.
Sisi wa Tanzania huwaga tunafanya, tunajua kila kitu, kila kitu kiko perfect vile tunavyotaka sisi. Na pia hapo ndio sehemu ambayo mara nyingi huwa tunafeli katika maisha.
Ndio.
Dunia haipo vile ambavyo Watanzania wanataka. Dunia ipo vile ambavyo inatakiwa dunia iwe.
Ndio.
Sijui umeelewa? Talent bila elimu ni sasa na mchuzi bila chumvi.
Talent bila elimu sasa na mchuzi bila chumvi.
Ni mchuzi bila chumvi.
Hakuna chochote.
Hakuna ladha. Utafeel nini? Ni bizari nzima peke yake bila chumvi huwezi kuona utamu. Huwezi kuhisi utamu. Ndio hivyo.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba Bongo Flavour kwanza inakuwa unavyoiona Bongo Flavour?
Kukua inakuwa, lakini inakuwa kinyonge sana.
Ndio.
Na kwa nini nakwambia kinyonge? Kwa sababu kwanza kukua kwa muziki ni kuzaliwa kwa miziki mingine. Sijui sio kwa kutoka wasanii wapya.
Ndio.
Pia kuzaliwa kutoka kwa wasanii wapya ni mfumo tu wa promotion kwenu, mmejiandaaje. Lakini kukua kwa muziki ni kuwa na miziki mingine pia.
Ndio.
Let's say South Africa walikuja na walikuwa na muziki wa Kwaito. Wakaja nao, lakini ukisikiliza Kwaito hiyo tofauti na alokuwa ikiimbwa nyuma. Sijui umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo nyuma Yvonne Chaka Chaka walikuwa tofauti na alivyokuja na Haba Nawe. Baadaye wakakaa hawa kina Mafikizolo hawa hawa, lakini baadaye wakaja na muziki unaitwa Deep House. Kona kona, ile ni Deep House.
Ndio.
Baadaye ule muziki wakaja na muziki unaitwa Gqom. Haukukaa muda mrefu sana kabla kuja Amapiano. Lakini sasa ukiangalia sisi nini tulicho nacho? Tulicho nacho sisi ni wazuri kwenye kukopi za watu kuliko ku creative za kwetu.
Ndio.
South Africa hawana utamaduni mkubwa sana wa kuzidi Tanzania. Tanzania na vigezo vikubwa sana ya kuwa best of the best. Lakini kwa sababu akili zao washakubali kuziuza, na ili mtu umtawale manake umshikie akili yako. Kwa hiyo sisi tumeshikiwa akili kwamba tunaamini kusema kwamba kwenye mziki hakuna chochote, wewe imba tu uondoke. Sasa hapo ni moja kati ya watu waliofeli.
Ndio.
Kwa ndo tulipo sasa, watu wana tu tunafanya nini? Na wasanii wote ni mastar. Na kila star naamini yeye anajua zaidi, hahitaji elimu nyingine.
Ndio.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo watu wanakwenda tu, hata maproducer wao wana produce wanachokiproduce hawakijui chochote kile wanachokifanya. Ndio maana unakuta ukisikiza muziki wa Nigeria na Bongo, quality ya production ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo hata yani tuna vitu vingi sana ndani ambavyo viko wrong. Kwa mtu anayejua skill ya production, akisikiliza anajua kabisa hii ngoma ni nzuri sawa, lakini mixing yake hakuna mixing, badala yake humu kuna balance tu ya vyombo kusikika, lakini hakuna mixing. Kwa sababu hapa sijaona kama huyu jamaa amefanya ngoma amesai chini.
Ndio.
Kiki na bezi vyote vinaimba sehemu moja, msanii anaimba sehemu moja, ni vurugu, bezi na gugumia, haijitawali. Wala sina haijitawali. Watu mpaka leo wanafanya production hawajui kick direction yake ni ipi. Kwa hiyo unajikuta kwamba producer anaweza akawa amefanya ngoma na msanii mkubwa na imekwenda viral. Lakini imekwenda viral kwa sababu ya msanii tu, ana jina, ana promotion nzuri. Sio kwa sababu producer yeye eti ni big, anajua akafanya vitu vikubwa. Hamna. Sio kweli.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo vitu vinahitaji watu kwenda kusoma. Kwenda kusoma, kusomea kile ambacho unachokifanya, ujue sana ninachokifanya mimi ni nini. Kuna time msanii inabidi ukienda kwa producer umwambie kabisa no, sitaki. Hii hapa, hii gitaa haioani na kitu fulani, au hii bana hamna, haitaki kukaa hapa. Hii inatakiwa ina rotate kutoka huko kwenda huko sababu ina interfere na hichi hapa. Hii bana hujafanya equalizer kwa sababu hapa kuna shida, kuna kelele naisikia. Sijui mwana. Kwa hiyo unaweza mwenyewe msanii ukaingia uka EQ. Mimi nitakurudisha, nitakwambia mwanangu hebu EQ. Na mimi najua kutumia EQ, najua kabisa hapa pana kelele, hapa kuna boom, hapa kuna donk, hapa kuna pink noise, nitajua kabisa kwamba hapa hapana, hii hamna. Na ndio maana producer wengine wengi kufanya kazi na mimi inakuwa ni shida. Wanahisi kama mimi ni mjuaji, lakini hapana, ni kusoma.